Hapana, maana kundi la kwanza kiitwacho wao kwaya, kumejaa wahuni huko, walevi, wazinzi, masharati, mashetani wamejaana huko. Kikundi kiitwacho cha waombaji kumejaa wazinzi huko, walevi, washarati, mashetani. Kama kuna kundi ambalo litakiwa liwe tishio duniani ni waombaji, lakini bahati mbaya wanaokiana tamaa wao kwa wao. Kikundi cha sifa na kuabudu, nawaambia huko kumejaana walevi, mashetani, wazinzi na washarati. Yaani kuliko kuabudu mbele za Mungu wanaabudu mbele za wanadamu. Wengine wanaabudu tu kusudi watazamwe na watu. Ndio maana wakati wa kuimba wanaremba sauti nyingi sana, nyingi sana, wanaremba sana kama yuko rohoni, lakini huko sio kuwa rohoni. Kuimba sio kuwa rohoni, kuabudu sio kuwa rohoni. Rohoni, kuwa rohoni, rohoni ni maisha. Mbona sasa, yaani kuwa rohoni ni maisha, yaani tafsiri tu ya rohoni, yaani tu kuwa rohoni ni maisha, ni mfumo wa maisha ambayo ni ujumla wa maisha ambayo unayaishi huko ndiko kuwa rohoni.
Kila goti litakunjwa na kila ulimi utakiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana. Mhukumu wa haki ukaribu ya kuja kumlipa kila mmoja sawasawa na matendo yake. Na hii ndiyo maana ya neno Maranatha, Maranatha, Maranatha.
Haleluya. Nina wasalimu watu wa Mungu popote mlipo, ninaamini mpo salama na neema ya Yesu i pamoja nanyi mahala pote pale mlipo. Ninamshukuru Mungu kwa neema hii ambayo amenineemia kuwa mbele zenu usiku ni wa leo. Nataka nizungumze na watu wa Mungu. Kabla ya kuendelea mbele, nisome andiko hili, andiko la Isaya na andiko la Ezekiel. Mnifuate vizuri sana. Tamani nianze na maandiko haya kwa utangulizi ili mjue ni nini ambacho nakwenda kukiongelea. Ila kuna walengo ambao nataka niongee nao, ila ni kwa ajili ya watu wote, lakini kuna walengo ambao nataka niongee nao. Andiko hili la Isaya 58:1 kushuka chini, maandiko yanasema hivi: piga kelele usizuie, wala ama usiache. Paza sauti yako kama tarumbeta, watangazieni watu wangu uasi wao, na kwa nyumba ya Yakobo dhambi zao. Isaya 2, Ezekiel 2:3, nianzie pale. Nianze tu moja. Naanzia tu tatu, 2:3. Akaniambia, mwanadamu, na kutuma kwa Waisraeli, kwa taifa asi ambalo limeniasi mimi, wao na baba zao wananikosea mimi hadi leo. Watu ambao ninakutuma kwao ni wapotovu na wakaidi. Waambie hivi, ndivyo anavyosema Bwana Mwenyezi. Kama watasikiliza au hawatasikiliza, kwa kuwa wao ni nyumba ya kuasi, watajua nabii amekuwa miongoni mwao. Sasa nataka mnifuate kwa umakini sana. Nataka niongee na wananyimbo za Injili. Nataka niongee na hao wainjilisti hao wanaohubiri kupitia nyimbo hao. Nataka niongee nao. Nataka tuweze kuongea moja mbili tatu kwa ajili ya kazi ya Bwana. Kwanza kabisa nataka mfahamu hivi kwamba kuokoka kabisa sio kujiunga na kundi lolote kanisani. Nataka mnifuate kwa makini sana tena sana, kwamba wokovu kabisa, kuokoka kabisa, sio kujiunga na kundi lolote kanisani. Hebu hapa niangalie ambalo nimeposti wakati fulani hapa, ila tu nimesahau, lakini kuna siku moja nikaposti kitu fulani ambacho ni kizito sana, ambacho kwa asilimia kubwa watu wengine nadhani tu hawajafurahia, lakini huo ndio ukweli. Sasa hebu niangalie kwanza ambacho nimekiposti wakati fulani. Okay. Kujiunga ama wokovu sio kujiunga na makundi yaliyoko kanisani. Naomba mnifuate kwa makini sana. Kuna makundi matatu ambayo nimeyataja. Kundi la kwanza ni kundi la kwaya ama waimbaji wa nyimbo za Injili. Kuna waimbaji ambao wako binafsi na waimbaji ambao wako wa kundi. Sasa hapa naongelea wote kwa ujumla. Sasa wokovu wa Mungu sio kujiunga na makundi yaliyoko kanisani. Wokovu wa Mungu sio kwenda ibadani kila Jumapili. Mnafuata kwa makini sana, maana mmekaririshwa vibaya sana. Wokovu sio kujiunga na kikundi kiitwacho waombaji. Mnafuata kwa makini sana. Wokovu sio kujiunga na kundi iitwayo waombaji. Kundi la mwisho la tatu, wokovu sio kujiunga na kikundi cha kusifu na kumwabudu Mungu. Hapo kote sio hapo, hakuna wokovu wowote hapo. Yaani mimi nimeokoka kwa sababu naimba kwaya? Hapana. Mimi yaani wokovu wangu ni kwa sababu naomba, kwa sababu tu naabudu. Hapana. Wokovu ni zaidi ya hapa. Sasa tumekaririshwa vibaya kwamba ukijiunga na ndio maana watu wengi sana wanapoamua kuja kwa Yesu moja kwa moja wanapelekwa kwa yani, wanapelekwa kwenye makundi yaliyoko kanisani, huko akijua kwamba eti kujiunga kwenye makundi hayo ndio wokovu, lakini kumbe sio kabisa. Maana wokovu sio kujiunga na dhehebu, sio kujiunga na kundi lolote. Sasa waimbaji wa Injili, wanakwaya walioko Marekani, waimbaji walioko Marekani na walioko huko Tanzania, Injili sio hiyo, hiyo sio Injili. Huko tu mnafanya tu ni burudani mitandaoni, lakini Injili sio hiyo, Injili sio hiyo, Injili sio hiyo. Injili sio mfano wa hicho ambacho mnakifanya leo. Hiyo sio Injili. Rumi 1:16. Tuangalie Injili yenyewe ambayo ina kitu gani ndani yake? Kitabu cha Warumi 1:16, maandiko yanasema, kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Ni chetu hapo. Kwa hiyo tunaangalia kwamba Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Injili imekuja kwa sababu ya kuokoa watu na sio kwa sababu ya kuburudisha watu. Matendo ya Mitume, wakati wa Stefano alipokuwa anawaambia wale wazee kwa habari ya Yesu na kwa habari ya Mungu jinsi ya mambo yalivyo, ni wazi kwamba wote wakachomwa mioyo baada ya kusikia maneno yale. Kwa hiyo injili ya kweli inachoma waovu mioyo, wanaposikia neno la Mungu wanachomwa mioyo. Mnifuate kwa umakini sana. Ni kweli amuhubiri kwa maneno haya kama mimi hapa, lakini nataka mjue kwamba kuimba ni kuhubiri, lakini bahati mbaya wengi mnaimba lakini hamjui kuwa ninyi ni wahubiri, mmepotea. Yaani mnahubiri, lakini hamjui kwamba ninyi ni wahubiri. Na ndio maana huko mliko kumejaa wahuni, wazinzi, washarati, walevi. Yaani Yaani wamejana wote huko, kwani huko vivi makondi viuni, waimbaji wahuni, wazinzi, washarati. Hapana, mimi nakwambia mtu wa Mungu, yaani hiyo sio injili. Hapana, yaani mnakaa tu mnarekodi rekodi ovyo ovyo sana. Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie. Hiyo ndio injili. Kwa hiyo kama injili ambayo unahubiri haiokoi yeyote, yaani tu kama ni burudani kwa kuburudisha watu mitandaoni, nakwambia hiyo sio injili ambayo wanatakiwa kuhubiria watu. Hiyo ni injili ya maneno laini hiyo, kwamba njooni Bwana asifiwe, mtabarikiwa wote. Hapana, hiyo sio injili. Yaani leo tu ni kubarikiwa barikiwa tu, hapana. Kubarikiwa, baraka inakuja baada ya kuacha dhambi. Watu wa Mungu, baraka inakuja baada ya mwovu kugairi uovu wake na kuacha mabaya na kutenda mema, na sio tu mnaanza tu kuwatabiria watu sijui mtabarikiwa. Abarikiwi mtu mwovu, na hata akibarikiwa hakuna amani kwa mwenye dhambi. Sasa waimbaji, mnifuate kwa makini sana, maana mmekuwa wazinzi, wahuni, walevi, washarati, mnaimba ujinga na sio injili. Ni afadhali mwache kuimba kuliko kuimba huku mkiharibu matendo ama mkiharibu watu, kwa maana kwa asilimia kubwa yaani kiuhalisia injili sio hapa, sio maneno ambayo tunahubiri hapa. Injili ni maisha, yaani maisha yako yanaanza kuhubiri kabla ya kuja hapa kwenye mtandao. Maana yaani matendo yako yanaanza kuhubiri kabla ya kuja kwenye mtandao. Sasa bahati mbaya waimbaji wengi ni wazinzi, alafu wanakuja mitandaoni kwamba eti watu waache uzinzi, uzinzi unaua. Hapana, nakwambia ungetakiwa kwanza kujihubiria, kujiimbia mwenyewe kwanza kwamba uzinzi ni dhambi, uasherati ni dhambi, masusuali ni dhambi na vingine vyote ni dhambi, alafu ndio uje kwenye mtandao uanze kuhubiria wengine. Lakini sio tu unakuja tu hapa na wakati wewe mwenyewe ni mzinzi na mdhambi kabisa, unajua zinaa, alafu unakuja eti Bwana asifiwe, tumsifu Yesu. Hapana, hakuna kumsifu Yesu kwa jinsi hiyo. Bwana asifiwe sana. Hakuna kumsifu Yesu kwa jinsi hiyo. Kwa hiyo wana nyimbo za Injili, waimbaji, wanakwaya, nyie mmekuwa ni wazinzi, mmekuwa ni yaani tu sijui kwa nini mnaimba kwaya, lakini sio wote. Kuna ambao wanajiheshimu kabisa, lakini nyie waoni nyie siku hizi nyie ambao mna viduku, mna mandevu huko kama vile utafikiri ni mbuzi. Sasa mnifuate kwa makini sana. Ufunuo 3:19, wote ni wapendao mimi na wakemea na kuwarudi, hivyo kuwa na bidii mkatubu, maana injili ambayo mnaihubiri mmechanganywa na rushwa ndani yake, mmechanganya na dunia. Sasa hiyo sio injili ambayo mmetakiwa kuhubiri watu wa Mungu. Lazima sana. Sasa mnakaa tu mnaimba ujinga mwingi sana, mnaimba ujinga mwingi sana. Yaani unatoka kuzini, lakini bado unakuja kuimba kwaya pasina hata aibu yoyote. Bwana asifiwe sana. Yaani pasipo aibu yoyote. Avuti tumsifu Yesu. Hapana, maana kundi la kwanza kiitwacho wa kwaya kumejaa wahuni huko, walevi, wazinzi, masharati, mashetani wamejaana huko. Kikundi kiitwacho cha waombaji kumejaa wazinzi huko, walevi, washarati, mashetani. Kama kuna kundi ambalo litakiwa liwe tishio duniani ni waombaji, lakini bahati mbaya wanaokiana tamaa wao kwa wao. Kikundi cha sifa na kuabudu, nawaambia huko kumejaana walevi, mashetani, wazinzi na washarati. Yaani kuliko kuabudu mbele za Mungu wanaabudu mbele za wanadamu. Wengine wanaabudu tu kusudi watazamwe na watu. Ndio maana wakati wa kuimba wanaremba sauti nyingi sana, nyingi sana, wanaremba sana kama yuko rohoni, lakini huko sio kwa rohoni, Kuimba sio kuwa rohoni, kuabudu sio kuwa rohoni. Rohoni, kuwa rohoni, rohoni ni maisha. Bwana sasa, yaani kuwa rohoni ni maisha, yaani tafsiri tu ya rohoni, yaani tu kuwa rohoni ni maisha, ni mfumo wa maisha ambayo ni ujumla wa maisha ambayo unayaishi, huko ndiko kuwa rohoni. Bwana sifiwe sana. Yaani mnakuja tu mnaimba Bwana sifiwe, hapana. Yaani mtu wa Mungu, maisha yako ni mahubiri to, yaani ni mahubiri tosha. Matendo yana nguvu kuliko maneno. Sasa nifungue kitabu cha Amosi 5:6-5, kitabu cha Amosi 6:5, kitabu cha Amosi. Haya, tuangalie hapa Amosi 5:6-5 anasema, hebu kwanza nianze kwenye 5:23, nianze pale alafu nishuke hadi kwenye 6:5. Okay. Niondoleeni kelele za nyimbo zenu, kwa maana sitaki kuzisikia sauti za vinanda vyenu. Bwana asifiwe sana. Heyu ni Mungu anaongea. Kumbe ninyi mnaimba nyimbo, ni kweli mnaimba nyimbo, lakini si katika mapenzi ya Mungu. Ni kweli kujiita wana nyimbo za Injili, ni kweli, lakini mnaimba nje na mapenzi ya Mungu. Wengine mnaimba ili tu muonekane na watu, mpate pesa na vinaishia hapo, lakini lengo sio kuokoa, lengo sio watu wahubiri, sio watu waokolewe. Na ndio maana Amos ako wazi kwamba niondoleeni kelele za nyimbo zenu, kwa maana injili yoyote iliyo nje na desturi ama na kusudi la Mungu, hiyo ni kelele mbele za Mungu, maana si mapenzi ya Mungu. Na nyimbo ambazo mnaziimba leo ni nje na mapenzi ya Mungu, na ndio maana maandiko kwa wazi kwamba niondoleeni kelele za nyimbo zenu, maana mnaimba na huku ni wazinzi na huku ni mashetani kabisa. 6:5 Ninyi mnaoimba nyimbo za upuuzi pamoja na sauti ya vinanda na kujifanyizia vinanda vya namna nyingi, kama vile Daudi. Bwana asifiwe sana. Yaani tu unafikiri, yani wimbo umejaa vinanda, umejaa vinanda vingi sana, yaani mara sebe ni nyingi sana humo, na kwa ni vingi vingi sana, utafikiri kwamba ndiko kwa rohoni mmejaa vingi sana, vinanda vya kila namna, muziki wa kila namna, magitara ya kila namna, vingi vingi sana. Lakini sasa watu wa Mungu, lengo la injili ya Mungu, lengo la injili ya Yesu sio kupokea rushwa ya namna yoyote, sio kuwafurahisha watu, sio kuwabembeleza watu, no, ni kuwahubiri watu waache dhambi. Mimi najua kuna uwezekano wa kutunga nyimbo za kuambia watu waache dhambi, lakini tu kwa sababu mnahubiri habari ya kuwafariji watu, habari ya kuwabariki watu, ndio maana mnaacha kusudi ya injili, mnaegemea injili ya maneno mengi. Pumbavu kabisa. Mnakaa jiji tunahubiri injili. Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu bwana. Injili sio ambayo mnahubiri leo. Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye. Haya. Mnakaa tu mnakaa sijui mnakaa tu mnahubiri hubiri. Siku hizi mnarekodi rekodi ajabu ajabu. Alafu eti mnahubiri injili. Hapana. Hiyo sio injili. Hebu kwanza nitafuta andiko fulani hapa ambalo Matendo ya Mitume. Hebu niangalie kijana huyu Stefano. Kuna neno ambalo natafuta hapa kwa habari ya injili. Wenye shingo ngumu mna yenu.
Ni yapi katika manabii ambaye yenu nini? Basi waliposikia maneno, okay. Sasa Matendo ya Mitume 7:54. Basi waliposikia maneno haya wakachomwa mioyo, wakamsagia meno. Hii ndio injili wa. Yaani watu wanaposikia tu maneno ya Mungu, yaani wanaposikia tu kwa habari kwamba hata uovu, hata dhambi, hata uzinzi huu, watachomwa mioyo, na sio injili ambazo mnahubiri siku hizi nyie wahuni nyie. Yaani mnahubiri injili ambazo ni za mashetani, za kuhalalisha, yaani injili ambazo zinawalalisha watu kufanya maovu yoyote ambayo wanataka. Hapana. Waliposikia maneno haya wakachomwa mioyo. Kwa hiyo injili kabisa, injili kabisa inachoma moyo wa mtu. Sio mnaimba tu na huko waovu wanawasupport eti hongereni sana. Hapana, sio injili ya Yesu. Hiyo sio injili ya Yesu hiyo. Yaani tu unahubiri huku mwovu na kusupport eti hongera, haleluya. Hapana. Waliposikia wakachomwa mioyo, watu wa Mungu wakachomwa mioyo. Hiyo sio injili ambayo mnatakiwa kuhubiri nyie. Hadi ifike hatua Yesu anakufa ni kwa sababu ya injili nyie. Alipindua taratibu ambazo amezikuta za kidini, za kidhehebu na vingine vyote. Alipindua taratibu. Alihubiri injili ambayo ni ajabu sana. Ajabu sana. Ndio maana ukisoma vizuri Yohana 2:17 pale. 2:17 Yohana. Tumuone Yesu hapa. Okay. Nianzie 14. Akaona pale hekaluni watu waliokuwa wakiuza ng'ombe na kondoo na njiwa na wenye kuvunja fedha wameketi. Akafanya kikoto cha kamba, akawatoa wote katika hekalu na kondoo na ng'ombe, akamwaga fedha za wenye kuvunja fedha, akazipindua meza zao. Akawaambia wale waliokuwa wakiuza njiwa, yaondoeni haya, msiifanye nyumba ya Baba yangu kuwa nyumba ya biashara. Wanafunzi wake wakakumbuka ya kuwa imeandikwa, wivu wa nyumba yako utanila. Haijalishi kwamba nitachukiwa, nionapo ubaya wowote wowote, ninasema kwamba wivu wa nyumba ya Bwana utanila. Ilifika hatua Yesu alipoona jinsi upumbavu na uchafu unafanyika katika nyumba ya Bwana, alifika mahali akaanza kupindua meza, akatupa kule na vingine vyote. Nafika wale wanafunzi wakamwangalia wakasema, ah. Akakumbuka kwa maneno ambayo limesemwa na Daudi kwenye Zaburi kwamba wivu wa nyumba yako utanila. Bwana sifa sana. Kwa hivyo nyie wahuni nyie mnakaa mnasema sijui hapana, nyie watu. Sipendi kuongea sana kwa habari ya wana nyimbo za Injili, ila tu mjue kwamba Injili sio hiyo ambayo mnaihubiri nyie. Nitakiwa mghairi na kuhubiri Injili ya kweli na sio Injili ambayo unajua kwa asilimia zote hatuhubiri ambacho watu wanapenda kusikia. Siku moja mtu mmoja akaposti kwamba mchague ambacho mnapenda mimi ni posti, ambacho mnapenda mimi kusikia. Akasema sasa hii ni injili ya namna gani? Kwamba waovu wachague ama watu wachague ambacho wanapenda kusikia, alafu eti ndio wahubiri, alafu ndio waposti. Pumbavu kabisa. Anyways, nadhani ni hayo kwamba injili sio hiyo. Hizo tu ni burudani, mnaburudisha watu, mnaburudisha waovu, lakini injili sio hiyo. Gairini, hubirini injili ya kweli.
Kuna nyimbo ambazo mkitunga kupitia neno hili zitaokoa watu. Kemeeni mabaya kupitia nyimbo. Kemeeni ubaya. Watu waache mabaya, waache dhambi, waache zinaa, waache kutipuka, waache mauaji, waache uchawi, waache mengine mabaya yoyote. Kwamba ambalo hapendi kutendewa, usimtendee mwingine. Hiyo ndio injili ya Yesu, kwamba simameni katika njia kuu, mkaone, mkaulize habari ya mapito ya zamani, iwapi njia iliyo njema. Haya, sauti ya mtu aliye na uchungu sana moyoni anasema, tengenezeni njia zenu, sawasawa na kitabu cha Yeremia 7:3. Tengenezeni njia zenu na matendo yenu. Yesu mhukumu wake yu karibu ya kuja kumlipa kila mmoja sawasawa na matendo yake. Na hii ndiyo maana ya neno Maranatha. Amen.